Yes, kama nilivyokuambia leo niko na mgeni ambaye kwa bahati nzuri sana tunamfahamu, anaitwa Nduttu Mmoja. E bana, mambo vipi?
Poa sana mzee.
Uko vizuri?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Vipi harakati zinaendaje?
Ah, taratibu Mungu anasaidia, tunapumua basi.
Mimi nimekufahamu kupitia kwenye mitandao ya kijamii hasa huko Instagram. Naona vitu vyako, naona kazi zako, mchekeshaji fulani hivi, amazing.
Yeah, tunajaribu kupambana pambana kuonesha kile kitu alichotupa Mungu kwenye jamii.
Yeah.
Yeah.
Safi sana. Labda kwa sisi ambao tunakufahamu kupitia comedy, kuna kitu gani ambacho hatukifahamu nje ya comedy kwako?
Ah, nje ya comedy mimi ni msomi. Wanasema ni msomi, ni mwanazuoni kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale Ndanki ya Hisia.
Yeah.
Department ya Creative Arts, nina degree ya Film and Television Art.
Okay.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Watanzania wengi hawakifahamu.
Sawa sawa. So Broken Bar ni kipindi ambacho tunajaribu kuangazia kuhusiana na maisha ya mahusiano, mapenzi kwa ujumla. Una mchumba?
Ah, mchumba sina.
Huna mchumba?
Ila na mpenzi. Unajua ni level, bado tupo kwenye level kwanza ile ya kuchunguzana, tuingie kwenye uchumba, tuingie kwenye ndoa.
Okay. So kuna utofauti mkubwa sana kati ya mchumba na mpenzi.
Mchumba ni mtu ambaye mmeshaanza stage ambazo ni rasmi zinafahamika. Umemvisha pete ya uchumba, umemchumbia, huyo ndo mchumba.
Okay. Okay.
Ila hawa wengine ambao mmetongozana leo baby baby, huyo bado ni mpenzi, mpo level ya kwanza kabisa. Utakapomvisha pete ya uchumba, hapo sasa ndo mnaanza kuwa mnaitana wachumba.
Au sio?
Yeah.
So leo nataka tuzungumzie kuhusiana na experience kwenye mahusiano. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo tunavipitia sisi kama vijana, changamoto kwenye mahusiano, japo na watu wazima pia tunaona, unajua. So kuna namna ambavyo mapenzi yanambadilisha mtu negatively au positively. Kwa upande wako vipi, mapenzi yamekubadilisha negatively au positively?
Kwa upande wangu, mi yamenibadilisha pote. Yaani kuna wakati alinipeleka nikaingia chaka, alafu kuna wakati tena yakanileta somewhere.
Okay.
Yeah, kwa sababu kila kitu chenye ubaya huwa kina uzuri ndani yake.
Yeah.
Sema tu ubaya unakuwa umezidi kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mimi amenibadilisha katika nyanja zote mbili.
Kuna kitu gani ambacho kinakufanya uenjoy mapenzi yako ambayo uko nayo hivi sasa?
Yaani the moment ambapo nagundua nampenda mtu, yani I feel, yani unajua kuna ile achana ile kuigiza, yani upo real kabisa unasema huyu mdada nampenda.
Yeah.
So the moment ambapo unakuwa labda nawasiliana naye, ambapo unakuwa siwasiliani naye, una miss, yani muda wote unajikuta tu una furaha.
Okay.
Yani I don't care kwamba yeye ananijali, ananipenda au ananiigizia, ila ile moment ya mimi kwamba tu kuwa nampenda yeye, mimi na enjoy zaidi.
Okay. Okay. So tunashuhudia hivi sasa kuna changamoto kubwa sana, kuna vifo vingi sana vinaripotiwa sasa hivi, na ukivichunguza ni kuhusiana na mahusiano, unajua, kwa pande zote mbili, kwa wanawake lakini pia kwa wanaume. Kuna watu wanajiua, wanajitupa magorofani, wanajinyonga, wanakunywa sumu, unaelewa. So vipi kwa upande wako, kuna siku imewahi kufika ukatamani kabisa usingekuwa kwenye mahusiano?
Mara nyingi.
Tupe experience ilikuwaje?
Yaani nafikiri ni mimi na changamoto moja, mimi nikiwa na mtu huwaga namuamini, na nikishamwamini situmii tena akili, nabaki natumia hisia, yani zile ndo nampenda nimemaliza. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho naweza nikakisikiza au nikafanya uamuzi kwa kutumia akili. Sasa inapotokea moment nipo kwenye furaha au nipo kwenye hasira, natumia hisia, na hisia mara nyingi zinaumiza, na maamuzi yanayotokana na hisia siku zote huwaga ni mabaya kiasi kwamba utakapokuja ukayajaji kwa kutumia akili ndio unaona, nilikuwa nawaza nini pale. Kwa kuna moment tunapitia, umekuwa na mtu ambaye sio sahihi, afu wewe uliwekeza muda wako ukahisi ni mtu sahihi. Inafikia time pale mna break up, ndio time ambayo wewe ulikuwa umeinvest kila kitu kwake.
Yeah.
Kwa sasa huo muda ambapo ulikuwa ukinitokea mimi ndo nasema, kwa nini mimi? Yaani ni makosa mtu mwingine, lakini unajikuta kama dhambi zote umefanya wewe.
Yeah.
So hiyo time ndo time ambayo mtu unaanza kusema hivi, kwa nini kwanza niliingia kwenye mahusiano? Kwanza mahusiano yenyewe ni mabaya, wanawake wote. Yani unakuwa na sababu nyingi ambazo zinakuwa sio sahihi.
Yeah.
So kwangu mimi ni hivyo, lakini kwa sasa hivi kwa kuwa nimegundua gundua, najitahidi kutumia akili.
Unafikiri kutumia akili kwenye mahusiano imekusaidia kwa kiasi gani?
Kwanza imenifanya niwe na uamuzi sahihi mara nyingi ninapokuwa nimeamua kufanya kitu kwenye mahusiano au kwenye mapenzi. Yaani kuanzia ninapoanza kumchagua mtu, kumapproach, namna ninapoishi naye, natumia sana akili ili mradi kuepusha yale makosa madogo madogo.
Okay. Wewe unafanya comedy na watu wengi sana wamekujua kupitia comedy. Naelewa. Wewe na toroli lako kule Instagram. Imekupa changamoto kiasi gani kwenye mahusiano yako, kitu kama ile?
Changamoto kubwa niliyoipata ni the way watu wanavyotuchukulia watu maarufu. Ujue kwa bahati mbaya sana wadada wengi wa Kitanzania wa Kiafrika wanaamini sana kuwa na mahusiano na mtu mwenye labda mtu anayefahamika na kitu fulani kutamfanya na yeye, yani kutampa ile nafasi. Alafu ukiangalia pia ni mimi ni mtu ambaye nilikuwa kazi yangu nimeanza kuifanya, nimekuwa maarufu nikiwa kifua wazi. Kwa hiyo kuna baadhi ya wadada wanatamani tu mwili wangu hivyo, yani basi tu changamoto ni vile tu kwa kuwa nimeshakuwa natumia sasa akili, unajua kabisa huyu kaja ni kwa sababu ya kitu fulani, so hatuwezi kuishi kwa muda mrefu. Unatumia tena akili, unampunguza, unamweka pembeni, yani hivyo. Kwa hiyo usumbufu unakuwa ni mwingi sometime, kitu kama hicho. Sehemu zingine ukifika tena na wewe unakuwa yani hupati ile thamani, yani mtu aisha kuchukulia mchekeshaji tu sasa, afu umeenda upo serious, nakupenda.
Mchekeshaji tu.
Hii jamani, wewe unachekesha. Hii, mimi na yani changamoto ya.
So ulishawahi kuambiwa acha hiyo kazi na mpenzi wako?
Kuna mtu alikuwa anaelekea kuniambia hivyo, lakini mimi nikampunguza kabla yeye hajasema. Yeah, kwa sababu mimi moja kati ya kitu ambacho nazingatia sana kwenye mahusiano ni mtu nayekuwa naye kwenye mahusiano ananichukuliaje mimi kwenye side zote mbili. Yaani mimi katika maisha yangu na mimi katika umaarufu wangu. Yeye ananichukuliaje. So nikifanya kitu ambacho naona mimi nimefanya ni kwa ajili ya comedy, yeye sitamwambia kwanza hichi kitu nimekifanya kwa ajili ya nini. Na namwambia tu kuna kitu nimefanya. Afu comment atakayoitoa yeye mwanzo ndio mimi na decide kwamba huyu ni mtu aina gani kwenye maisha yangu. Yeah.
So tukizungumzia kuhusiana na wewe pamoja na mpenzi wako ambaye uko naye hivi sasa. Mitandao ya kijamii sasa hivi imebadilisha sana mwelekeo wa mahusiano na lifestyle. Umeona? So kuna sometimes unafosiwa kumposti mtu au kuna ili kuna namna naamini ili aonekane kama anapendwa au aone kama unampenda, anataka umposti. Vipi, ilishakutokea hiyo labda kwambia ni posti?
Hajawahi, yani hajawahi niambia. Ila mimi na upendo wangu tu waga na mpost.
Okay.
Yani ujue ukimpenda mtu hutaambiwa cha kufanya.
Okay.
Mwenyewe tu utakao utasema hivi kwa nini simpost? Yaani unajisikia tu raha kumposti. Kwa hiyo kuna wakati hata nisipomposti yeye na post tu basi hata jina lake status.
Okay.
Yaani mimi naona tu raha watu wakiview. Kwa sababu I know, unajua ngoja niambie kitu kimoja. Ukimpenda mtu usimfiche. Mweke tu hadharani. Yaani mfanye ajihisi anapendwa. Yaani hata kama huna kitu kikubwa cha kumfanyia, ila kile kitendo cha kumfanya akahisi kuna mtu anampenda. Yaani kina nguvu kubwa sana kwenye maisha yake na kina thamani. Huenda asione ule wakati ambao upo naye. Ila baadaye mtakapoachana kinaweza ikawa ni kitu ambacho kikamkumbusha kikakufanya wewe uonekane wa tofauti sana kwenye maisha yake.
Okay.
Kwa tumia nafasi vizuri ulionayo kabla haijageuka kuwa historia.
Kuna kitu kinaitwa nikiiteje hiki, kuna ile wanaamini, yani kuna ile watu wanaamini nikimuonyesha nampenda huyu atanitesa. Vipi kwa upande wako? Unaonekana yani uko deep kinoma mwanangu. Haikutesi kwa namna fulani?
No. Mimi before I know, najua hicho kitu, ndio maana naanzaga kutumia akili. Mimi ukimwona mwanamke namuonesha nampenda, nimeshajua na yeye ana akili kiasi gani. Kwa hiyo siwazi, kwa sababu najua atakapoanza kuniletea mbwembwe nitatumia akili kumpunguza. Kwa hiyo mimi namuonesha nampenda ili ajue kweli nampenda.
So ni challenge zipi ambazo umewahi kuzipitia kwenye mapenzi zikakufanya ujutie kabisa kuwahi kupenda, yani na ukatamani usipende kabisa tena?
Challenge ambazo nimezipitia mimi nadhani vijana wengi wamezipitia pia. Na mimi naonaga kubwa waga ni tatu. Cha kwanza ni kuachwa bila kutarajia.
Hiyo ni challenge kubwa ambayo inatukuta. Ni wewe muda ambao unajua upo na mtu kumbe ameshakuacha, ujielewi. Ya pili ni unakuwa na mtu mnapendana, alafu anakusnitch, yani anakucheat, anaanza kutoka na watu wengine. Umeona?
Yeah.
Lakini challenge ya mwisho ni dharau. Yani sasa pale inapotokea labda una kipato duni. Kwa hivyo vitu vitatu ndio vinasababisha watu tunakuwa na situation mbaya kwenye maisha. Kwa sababu mimi nakumbuka niliwahi kumpenda mtu na alikuwa ananipenda of course. Ikatokea misunderstanding, nikaachwa bila kutarajia. Afu mimi ndo nilikuwa nimeweka nguvu zangu, akili yangu. Yaani unajua ile wewe ndio umejiweka pale miguu yote tunasema. Afu mtu anakuacha from nowhere, afu ana date na rafiki yako. Kwa hiyo nakumbuka hicho kitu ni kitu ambacho kilisababisha nikaacha hadi shule. Yaani niliacha kabisa shule nikastop maisha yangu tena nyumbani. Yaani wewe kila unachofanya unaona tu kama watu wote wana, yani unajua kuna ile moment unafikia hatua kila ukipita sehemu unahisi kama watu wanakusema kaachwa, kaachwa moja hivi. Yeah, yani unapitia situation ngumu kiasi kwamba mpaka una lose hope ya kuishi. Unasema sasa mbona kama kila mtu anihitaji nini? Sema nashukuru Mungu. Baadaye tena ndo hivyo mapenzi yakasababisha tena nikarudi shule.
Okay.
Kwa tunashukuru tu Mungu, lakini kiufupi mapenzi yanatesa sana sana sana.
For real.
Ya hizo changamoto tu ndo ambazo nahisi tunapitia vijana wengi, na mimi nimepitia baadhi yao. Japokuwa nilipata ushauri kwa washikaji ile nini nini, mapenzi achana nayo, piga chini nini, mambo kibao. Ndio leo nipo hivi, basi namshukuru Mungu.
Okay. Yes, leo nimepiga story na Nduttu, ameshare experience kuhusiana na mahusiano yake ambayo yeye ameyapitia huko zamani, lakini pia ambayo anaendelea kuyapitia hivi sasa. Kuna changamoto nyingi sana kwenye mahusiano ambazo vijana na watu mbalimbali wanapitia kwenye maisha, au vipi? Lakini sasa kimbilio letu ni nini? Kimbilio letu ni kwa wataalamu ambao wao wanajihusisha na haya masuala moja kwa moja. Sasa tuko na mtaalamu wa masuala ya psychology ambaye yeye anatuambia, anatupa elimu kuhusiana na hiki ambacho tunakipitia sisi kama vijana kwenye mahusiano, au vipi? So tumsikilize mtaalamu anatuambia kitu gani kuhusiana na challenge ambazo zinawapelekea vijana wengi mpaka wanaamua kujiua na vitu vingine vingi tu vya ajabu.
Sasa watu wengi katika mahusiano wanaweza kuwa na mitazamo hasi, lakini pia ambayo inapelekea kuathiri matendo yao na kusababisha matatizo katika jamii, kujiua, lakini pia kusababisha matatizo kwa watu wengine, kwa mfano kwenda kuwafanyia fujo na pia kuwaua watu wengine. Sasa kitu gani ambacho mtu anatakiwa akifanye ili aweze kuepukana na matatizo ya afya ya akili? Ni cha kwanza kabisa ni kijana yoyote au mtu yoyote anatakiwa ajue kwamba mtazamo hasi ni changamoto kubwa sana kwa mtu, kwani katika kuliendea jambo lolote lile, sio mahusiano peke yake, lakini pia hata kufanya vitu ambavyo vinaweza kuwa vina mchango mkubwa katika maisha yake. Kwa mfano kazi inaweza kuwa changamoto kubwa sana. Sasa kitu kikubwa ambacho ni kwamba mtu anatakiwa ajue kwamba mtazamo hasi ni mbaya sana katika maisha ya kawaida, ambayo akafanya jambo lolote ambalo likawa baya katika maisha yake pia au kwa maisha kwa watu wengine. So tunatakiwa vijana wote kwamba tujue kwamba jambo lolote kuliandaa lazima tuwe na mtazamo chanya, kwa maana kwamba tuwe na rational beliefs na sio irrational beliefs.
Tumeelewa kile ambacho amekizungumza, lakini pia tumepata neno kutoka kwa mtaalamu ambaye yeye ametushauri ni kitu gani cha kufanya pale ambapo mambo yanakuwa amevavanya, au vipi? Hii ni Mwafrika Digital, unaendelea kuitazama, lakini pia endelea kutufuatilia kwenye vipindi vingine ambavyo vinafuata, kwa sababu tunakuwa na wageni wengi sana ambao wanakuja kuzungumzia kuhusiana na ishu hii ya mahusiano. Bye bye for now, see you later.